Tua kwa shida. Nilipitia adha kadhaa wa kadhalika katika kila hatua zangu na nyendo za kukusondera. Nilikubali kuitwa mgonjwa wa akili nikiamini nitapona baada ya kukutwaa. Mwili wangu ulinyondea, akili yangu ikawa fugutu, huzuni ikawa rafiki wa panda la uso wangu, furaha ikawa adui. Sikuwa nawaza kingine chochote isipokuwa wewe. Uliyateka mawazo yangu kiasi cha kunizungumzisha peke. Yote niliyafanya kwa imani ya anipaye madhila ndiye mtu sahihi kwangu. Nikayakumbata maumivu na kuyapa tabasamu. Maumivu yalipozidi, tabasamu likawa furaha kwa dhana ya kauli ya wahenga, ile ya chungu huvunjia mlangoni. Hatimaye nikakutwaa, nikakuweka himayani na kukutwika jukumu la malezi ya kunilea hisia zangu. Moyo wangu uliamini nitakuwa nawe kwa wingi wa siku kiasi cha kukuita nyongo mwegemea mapafu. Kumbe yote yalikuwa sawa na kutumia nguvu kuwa mbu wa maungoni. Zawadi pekee uliyoamua kunizawadia ni ongezeko la mawazo na machozi yasiyotamati. Majuto umeyafanya rafiki yangu wa pili baada ya maumivu. Naheshimu maamuzi yako na kwa unyonge nasema sawa, nenda. Imeandikwa na Hamisi Mpendo Jiara kwa namba za simu za 0655728262 na imewekwa sauti nami Dullah Tony. Kwa kupata makala hizi fupifupi, subscribe na like katika YouTube channel iliyoandikwa Dullah Tony. Asante.